Endelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV, kama kawaida nishakwambia burudiko pekee ni Coca-Cola ya baridi muda huu. Anza kunywa mapema, ukianza mambo ya lunch ndugu yangu leo utanyimwa lunch, utaamini. Wewe kunywa tu Coca-Cola yako pale, shushia, ndo kinywaji ambacho kitakufanya uwe relax. Tunaendelea mbele na kama tulivyosema leo bwana, hapa kwenye Dada sisi tunasema ni giveaway. Hebu tubadilishe lifestyle kidogo. Ni giveaway. Yaani leo zawadi, tutatoa zawadi hapa kwa mashabiki wetu ndaki ndaki, wale wapendwa wanaotufuatilia kweli kweli. Ukimwambia Instagram page fanya hichi, kashafika akatuma comment, watu wako sharp. Kama jana tulitoa maelekezo kwamba unatufuata kwenye DM, unasema pale mimi naitwa mtu fulani, natokea mkoa fulani, na mimi ninaamini kabisa kwamba hiyo zawadi ni ya kwangu kwa sababu mimi ni mshabiki ndaki ndaki wa DADAZ. Unatupa maelezo kidogo, unatuambia ni nini ambacho unakipenda kuhusiana na DADAZ na utapata zawadi hapa kutoka
Mi nataka Najma, sio tu watumie, kwa sababu tuliwaambia jana watu waje waseme wao kwa nini ni mashabiki ili waje kwenye kipindi na sisi wakati tumepata watu wengi, napata watu wengi sana, tutawachuja na kuanzia Boxing Day nadhani tutaanza kuwa wanakuja wale ambao ni fans wa kipindi chetu, wanatusapoti na nini, watakuwa wanakuja, lakini tunataka hao fans ambao tunataka kuwapa zawadi.
mashabiki. Yeah. Yeah.
Kama mmekuwa mkiangalia tangazo letu la sikukuu DADAZ, tumesema kwamba DADAZ tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali kwa ajili ya fans wetu. Mtakuwa mnawaona mastaa mbalimbali wanakuwepo hapa, mmeshawaona wengi. Gigimani alikuwepo hapa, Rosaria alikuwepo hapa, Winnie alikuwepo hapa, nani tena mwingine alikuwepo hapa?
Walikuwepo wengi, alikuwepo Nuhu Mziwanda,
Yes, yani wengi walikuwepo kipindi hiki cha sikukuu. Barnabas alikuwepo hapa.
Duma.
Yes, so wengi walikuwepo hapa. Kwa hiyo tu hao mmewaona, lakini tulisema kwamba tutatoa pia zawadi kwa mashabiki wetu ambao wanatuangalia, ambao wamekuwa nasi wanatusapoti siku zote, na tuko na zawadi mbalimbali. Tuko na Matata Soap.
Yeah.
Hii ni sabuni ambayo inatoa chunusi, upele, harara, vyote yani inatoa. Lakini uzuri ni kwamba kuna Matata Cream pia.
Inakung'arisha kweli kweli.
Hii ni cream ambayo inakung'arisha, haikuchubui, inakung'arisha tu, unakuwa na nuru.
Rangi fulani hivi ya kupakia poda
Una nuru.
Soft unawaka hivi.
wenyewe wanasema.
Unajua unaweza kuwa mweupe afu ukawa una nuru.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa mweusi ukawa huna nuru pia.
Kweli kabisa.
So inakupa nuru, lakini tuna Soft Plus kama kawaida. Kila siku tutapiga kelele hapa Soft Plus. Box zima hapa, sijui sasa tunalifunguaje jamani, jamani.
We, yani kila mtu hapa lazima apate zawadi leo.
Yes, so tuna zawadi mbalimbali ambazo mnaweza mkashinda. So ingia kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni @DadazTV Show, tuambie kama wewe ni fan wa DADAZ. Kwanza kwa nini unastahili tukupe zawadi, lakini pia
Maelezo.
wewe ni fan wa DADAZ, tuambie DADAZ ina segment ngapi? Yaani ikianza ile DADAZ inakuwa na segment ngapi? Alafu tutawapa zawadi mbalimbali, tutakwambia kama wewe umeshinda, tutakuletea zawadi, utakuja studio kuchukua zawadi. Haijasi na box zima hapa la Soft Plus. Yaani hii ni supply kabisa. Supply yako inategemea wewe unatumia muda gani, lakini nadhani unaziona hapa box limejaa zima.
Liko full, liko full.
Tuko full.
Tuko full jamani.
Tuko full jamani, tuko full.
Zawadi zipo za kutosha. Wewe tu.
Hata mwanaume unaweza kumpelekea. Wewe mfikirie unampelekea baby box la pedi.
Hatari, atakushukuru.
I say. Hapo vitu ambavyo hata amfikirii. Yaani mimi mtu baby ananiletea box la pedi, yani
Yaani utamuona wa maana. Watu shazoea maua.
imagine mwaka mzima I say sinunui pedi mimi.
Watu shazoea maua.
I say.
Unawaza nini sasa yani ili box lote zawadi ushindwe kujishindia?
Da. Nani wanaume muage mnafikiria zawadi zinazo za msingi za kugusa. Zawadi kama hii ukipeleka inagusa, unajua Inagusa hatari.
Jamani, anko wangu popote ulipo, naomba, najua wewe ni shabiki mzuri kabisa wa DADAZ. Sasa naomba maswali ya boke huko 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 wapi huko.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Jamani, lazima ngoja subiri, lazima
Hatutaki ndugu. Hatuwezi
Mtakuelezea nini?
azingatie kwanza, anafuatilia DADAZ.
mai vigezo na masharti kuzingatiwa.
Zawadi atampelekea anti. Na ilipo nzuri jamani. Yaani hapa tu haijafunguliwa.
Lakini pia kwa watu ambao wanawapenda sana mabebi zao, ukitoa zawadi unaweka na kodi pale juu ya box. Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo
Lakini pia ndugu yetu Mwanne aliniambia kwamba Mwanne sasa hivi watu hawajamuona siku mbili tatu, yuko redio anafanya kipindi cha Mama Mia, lakini aliniambia kwamba duka la Nacharo Ladies Wear, sawa, wamesema pia nao wanatoa zawadi kwa fans wetu yoyote ambaye atashinda.
Nacharo.
Kwa hiyo sasa napo kuna zawadi. Unajua Nacharo wana vitu mbalimbali.
Yeah.
Sawa, wanatoa bras, wana pocho na nini, yani vitu mbalimbali vya kidada.
Kwa hiyo mshindi ambaye tutapata, washindi ambao tutawapata, mmoja wapo ataenda pale ataweza kujichagulia kitu ambacho anataka and then itakuwa hiyo zawadi yake. Kwa hiyo yes, tuna zawadi, yes, tuna zawadi mbalimbali kutoka kwa wadau wetu wengi ambao tunafanya nao kazi hapa kwenye DADAZ, wadhamini wetu mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kwenye DADAZ, nao wanatusaidia kutoa zawadi kwa mafans wetu, kwa washabiki wetu.
Wadada mwaka huu. Lakini pia tunaomba Boke House of Fashion wafanye jambo. Nimefikisha kwa meneja, kwa director nimefikisha.
Kwanza kama hujapitia mtandao wangu wa kijamii wa Instagram jana, nimetoa giveaways tayari za Christmas.
Fanya tena.
Sijui hujaziona. Yaani nimetoa one of the best magauni yangu yote, sio yote, baadhi. Actually ni machache, ni kama ka fraction kadogo tu. Ni baadhi ya magauni yangu ambayo nilishayavaa na ni mazuri ambayo nimevaa. Yaani nimevaa kama mara moja moja, mara mbili. Nimeyatoa kwa mashabiki wangu ambao wananifuatilia Instagram, lakini wale wote ambao wanapenda na ambavyo navaa. Kwa hiyo yameshaisha yote. Yaani kama dakika 15 zilikuwa nyingi.
Watu washachukua yao.
Watu washachukua, kila mtu mimi nataka namba 1, namba 2, namba 3. Yaani mpaka nikachanganyikiwa.
Wow.
Yaani nikasema okay, sasa nimechanganyikiwa, nitawarudia baadaye. Mpaka sasa hivi sijarudi bado.
Ni kwamba watu walikuwa wanasubiri tu useme su wakuoneshe.
Kwa hiyo hilo sio nani. Lakini Najma umeniweka kwenye spot hapa. Mimi kama Boke
Wewe ni Boke
Director
Boke's Fashion
ndio.
kiongozi.
Home, listen. Pia natoa ofa kwa fan ambaye atapatikana, mimi nitamshonea nguo bure.
For free kabisa.
For free. For free.
Mimi hapa.
Yani kila kitu, yani
Mimi je nikiwa fan
Ndo mimi.
kitambaa kwangu, mashono kwangu, yeye anakuja anapima pale,
Sasa mbona unawahi wewe?
anaacha kazi kwako.
anashona, anaondoka na nguo yake.
Na jana huwezi amini, nimepita pale saa 3 nimekuta mafundi wako kazini. Yes.
Sisi tunakesha kwa sababu oda ni nyingi.
Sababu alipo ofisi ya Boke, mimi kanisa letu liko kwa mbele. So nilipita na gari kwa nyuma nikaona, nikasema watu wako kazini.
Yes. So yes.
Christmas hii watu wanashona jamani.
So pia natoa ofa kwa mfano, tuambie tu kwamba wewe ni kwa nini ni fan wa DADAZ na kwa nini upate zawadi hiyo, na kwa nini tuambie pia segments za kipindi chetu zote ambazo zinakuwepo kila siku kwenye DADAZ. Tukiona kama wewe unastahili, tutakuja Christmas, tutakuja kutaja, na hii ni leo nasema Christmas, tutakuja kutaja majina ya watu ambao mmeshinda zawadi. Tuna zawadi mbalimbali jamani.
Yeah.
Tuna zawadi kutoka Soft Plus, tuna zawadi kutoka Matata Soap, kuna Matata Cream, tuna zawadi kutoka Nacharo Ladies Wear pia, tuna zawadi kutoka Bokes Fashion Home pia. Nimetoa ofa kwa mtu fan mmoja dada ambaye nitamshonea nguo ambayo yeye atapenda, ni nguo ipi achague, mimi nitamshonea bure kabisa. Kwa hiyo ni wewe kuingia kwenye akaunti yetu ya DADAZ TV Show utuambie ni kwa nini unadhani kwamba unafaa kupata zawadi hizi.
Rahisi sana mbona yani jamani kweli mnataka kupoteza hii fursa.
Nasikitika tu hiyo zawadi ya kushonewa free hiyo nimeikosa.
We sio fan jamani, mbona kutufanya hivyo? Waachie mashabiki.
Au sinilazimishe, hata mimi shabiki.
Wewe shabiki vipi? Shabiki wa kipindi.
We shabiki vipi?
Shabiki wa kipindi hata kama ni host lakini pia shabiki wa.
Shabiki wa kipindi?
Naweza nikawa shabiki ni kipindi chetu ndio, lakini nikawa nakipenda. Sasa
Boke, nishaanza kuona dalili za mai mkitoka hapa atakupetipeti sana leo.
Mai tayari ana nguo yake, inabidi nimshonee. Hapa alipo alikuwa aende kutafuta kitambaa, sijui kasema eti Kariakoo amefunga maduka.
umeona?
Mai tayari ana nguo yake, Mwanne tayari ana nguo. Najma tu wewe ndio usi.
My birthday is on 10th January, kwa hiyo naomba uzingatie hilo. Nitaanza kukusumbua.
Aha, basi karibu, karibu.
Basi sawa jamani, tunaendelea mbele na kama tumeshaongea vitu vingi sana hapa katikati. Kwa hiyo huu ni msimu wa sikukuu, msimu wa kupeana zawadi, msimu wa kuzawadiana, lakini tunaendelea kama kawaida na soga yetu ya pili.
Ndiyo. Ndiyo. Najma, kabla hatujaendelea hapo kidogo tu na kukatisha samahani kidogo. Director ameniambia kwamba kuna mtu yuko kule control room anatakiwa aingie huko.
Basi sawa, akaribie. Mimi nataka nimuone huyo mtu.
Labda utupeleke mapumziko ili mtu akaribie huko.
Basi muhimu sana.
Ni surprise nyingine lakini.
Hebu basi sawa, wewe nenda kanywe Coca-Cola yako ya baridi kidogo, tukirudi hapa usibanduke, kaa hapo hapo.
Na uwakumbushe waendelee kutuma nini?
Tunakukumbusha endelea kutuma maoni yako kwenye Instagram page yetu ya DADAZ TV Show DM ili tujue wewe shabiki ndakindaki upate zawadi. Tarudi.